Hospitali ya Rufaa na Mafunzo ya Moi jijini Eldoret zimetatizika kwa siku ya tatu mfululizo, huku wagonjwa wakihangaika kupata matibabu. Hii ni baada ya wauguzi zaidi ya 800 kutoka hospitali hiyo kuandamana hii leo jijini Eldoret kulalamikia ukosefu wa bidhaa muhimu hospitalini na marupurupu yao. Wauguzi hao wameshikilia kuwa wataendelea na mgomo wao hadi pale serikali itakaposikiza kilio chao.
Mgomo wa wauguzi utaendelea hadi ule siku ambao mahitaji ama matakwa ya wauguzi itakapofanywa kwa ujumla. Tukianzia kwa bajeti ambayo iliredusiwa pale awali, na tunaomba kwamba serikali ipate kurejesha hiyo bajeti ya shilingi bilioni 2.3.
Unapata ya kwamba saa zingine supplies zinakuwa less, sasa huwezi pea mgonjwa huduma yenye inatakikana apate. Kwa hivyo tunaomba wananchi waweze kutuvumilia kwa sasa na wajua kwamba tunawatetea. Hatuhitaji hata pesa, tunahitaji pesa ikuje iweze kununua supplies, iweze kulipa watu wenye wanaleta vitu katika hospitali.
CS wa health alikuwa anajua hii mambo tangu ianze mpaka saa hii, na hakuna suluhisho wamepeana pale kama advice kwa rais wetu, ndio hii mambo itatuliwe. So mimi naona hii sekta ya afya ni kama inafelishwa na ni kama mtu anatakana achukue responsibility ambaye ni CS wa hii ministry. Kwa nini Kenya mzima Ministry of Health iko na taabu kubwa sana?
Budget yenye ilikatwa ya MTRH ndio imetuletea hii shida yote, na tungeomba kwa unyenyekevu kama waziri wa afya, waziri wa fedha hawakupei ripoti iliyo halali, tafadhali fanya jambo, kwa sababu hii shida inaumiza wagonjwa wetu, inatuumiza sisi kama wafanyikazi na inaumiza hospitali yetu kuu ya Moi Teaching and Referral Hospital, na ni aibu sana kwamba hii ni hospitali ya nyumbani mahali penye mtukufu wetu Rais William Samoei anapotoka, na itakuwa aibu sana tukionekana katika mitandao kwamba hospitali imeanguka.
Na mtazamaji, na tukiendeleza